Ambaye leo amezaliwa kwa ajili yetu ana tabia, unapomuomba anakupatia ushauri wa peke yako, na ndio maana katika maisha huwezi kumuiga mtu. Katika maisha kwa sisi wapendwa ambao tumeokoka, wewe tembea ukimsikiliza Mungu ambaye yuko ndani yako, ambaye leo amezaliwa kwa ajili yako. Yeye ndiye atakayekupatia ramani ya maisha yako. Wewe usimuige mtu, kwa sababu ukisema uige kila kitu anachofanya mwingine, huwezi kujua nani aliyemshauri vile na alimpa masharti gani. Lakini Yesu Kristo akikushauri jambo, ndugu yangu, hata kama uko peke yako, lazima utatoboa kwa jina la Yesu. Haleluya! Yesu akikushauri jambo, lazima utoboe, ni lazima. Kama ushauri umetoka kwa Mungu, kama ni yeye aliyekushauri, lazima. Luka 5 mstari wa 4, andika. Walikuwa wanavua samaki, wako zao kule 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 baharini, wanavua samaki, wamekesha usiku kucha, hawajapata kitu, hawajapata kitu, wamekata tamaa, wamekaa zao tu kwenye chombo, wanapiga upepo wa baharini. Yesu akaenda pale akamwambia, wewe tupa nyavu hapo. Yaani mahali ambapo umekesha, unajua Mungu kuna wakati mimi huwa nasema jamani, huyu Mungu jamani, yaani Mungu kuna vitu vingine anavifanya katika maisha yetu. Alafu unasema kwa sababu ni Mungu ngoja nifanye. Na ni kweli ukifanya Mungu anakupatia matokeo. Wale jamaa walipotumbukiza nyavu zao pale, naye Petro alijisemea akasema, sasa tumekesha usiku kucha, lakini kwa neno lako tutatupa nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine ningesema, lakini kwa ushauri wako ngoja nitupe nyavu tena. Biblia inasema walipotumbukiza nyavu zao chini, samaki waliowapata siku hiyo ni wengi, yani vyombo vikajaa vikajaa vikajaa, kwa sababu walimsikiliza nani? Mshauri wa ajabu.